Nchini Tanzania, mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kisarawe kwenye kata ya Msanga, ndipo anapoishi Bwana Othman. Bwana Othman ni mume wa mke mmoja aitwaye Bi Mwanaidi na watoto wawili, ambapo wa kwanza ni msichana aitwaye Barkisi na mtoto wao wa mwisho ni mvulana aitwaye Farhan. Bwana Othman ni dalali wa mashamba na anashirikiana na mke wake katika kujishughulisha na masuala ya kilimo cha mihogo, mahindi na mananasi. Siku moja asubuhi, Bwana Othman alipomaliza kuoga, ndipo akatoka barazani. Akamkuta mke wake Bi Mwanaidi amekaa na kijana wao Farhani wanaongea, huku Bi Mwanaidi akiwa anachambua majani ya maboga. Hapo ndipo Bwana Othman alipomuuliza kijana wake Farhani, wewe mbona tangu jana nakuona upo upo tu hivi, bodaboda umepumzisha au? Farhani akajibu, mzee, yule mwenye ile bodaboda nimeamua kumrudishia bodaboda yake asinzingue bwana. Najua nitapata tu bodaboda nyingine. Si unajua kijana wako aliwata ni hapa Msanga. Hii Msanga mzima. Unadhani nani asimjua Farhani Othman? Mtoto wa dalali mkubwa Msanga mzima hii. Bi Mwanaidi akacheka na kusema, unavyojiamini sasa, utazani huyu babako ndo dalali peke yake hii Msanga mzima hapa jamani. Farhani akajibu, amna dalali mwingine maarufu zaidi yake. Alafu hata ikishindikana, si nitaongea hata na shemeji Samadu ili aninunulie bodaboda yangu. Bwana Othman akaketi chini huku akisema, ehe, tena mke wangu nimekumbuka. Ujue tangu juzi nilikuwa natafuta muda ili tuongee. Balkisi yuko wapi? Bi Mwanaidi akajibu, ameenda bombani kuchota maji. Bwana Othman akasema, aha, sasa ujue mimi mwenzenu kuna kitu kinanichanganya hapa. Huyu Balkisi tangu amekuja hapa kutusalimia, anamaliza wiki ya tatu hii inaelekea wiki ya 4. Harudi kwa mume wake wala haonekani kuzungumzia swala la yeye kuondoka hapa. Farhani akamshangaa baba yake na kusema, sasa mzee, kwani hapa si nyumbani kwetu? Sasa kuna ubaya gani da Balkisi akikaa hapa nyumbani kwao? Bwana Othman akasema, ndiye kuna ubaya, yule ni mke wa mtu. Farhani akamjibu, ah bwana we, mke wa mtu kitu gani? Alafu hizi habari mimi sizimind hata kidogo. Ndio yenyewe kwanza mlimlazimisha. Bwana Othman akasema, Farhani usiongee hivyo. Kwanza mimi nazungumza na mama yako hapa, sio wewe. Farhani akajibu, mwacheni dada yangu. Kwanza kwa mambo ambayo alikuwa anapitia huko mjini, ni bora akae hapa hapa. Bwana Othman akamwambia mke wake Bi Mwanaidi, Mama Balkisi, unamwona wewe mwanawe? Bi Mwanaidi akasema, mimi nadhani inabidi tumkalishe Balkisi chini tuongee naye ili tumuulize na atuambie kwamba kuna nini kinachoendelea. Farhani akasema kwa hasira, ah, mumuulize nini sasa? Kwani si mtoto wenu yule? Mumemzaa wenyewe. Bi Mwanaidi akasema, Farhani, yule ni mke wa mtu ujue. Farhani akajibu, hata kama, lakini yule ni mtoto wa mtu pia, na hapa ndo nyumbani kwao. Bwana Othman akasema, Farhani, nyamaza bwana, wewe hujui lolote hapa. Farhani akanyamaza kimya, huku akimtazama baba yake kwa macho makali ya hasira. Baada ya dakika chache ndipo Balkisi akarudi nyumbani kwao hapo ambapo Farhani alianza kusema, haya sasa kasharudi, huyu hapa muulizeni. Balkisi akauliza, kuna nini kwani? Bi Mwanaidi akamwambia binti yake, nenda kwanza ndani katoe hiyo ndoo, ndipo uje, tunataka kuongea na wewe hapa. Balkisi akaonekana kuwatazama wazazi wake katika hali ya mshangao, na bila kuongea chochote akapita na kuingia ndani. Huku barazani wakafika wanaume wawili pamoja na msichana mmoja, ambapo kati ya wanaume wale wawili mmoja alikuwa amevalia sare za jeshi la polisi. Wakawasalimia Bwana Othman, Bi Mwanaidi na Farhani, kisha wakatoa vitambulisho vyao vya polisi, na yule msichana akasema, mimi naitwa Tumaini. Kisha askari polisi aliyevalia sare za jeshi la polisi ndipo akauliza, hapa ndipo nyumbani kwa Bwana Othman Kilindo? Bwana Othman akajibu, ndiyo, ndio hapa, wala hamjakosea, karibuni sana. Askari aliyevalia nguo za kiraia akasema, asante. Sasa sisi tumekuja hapa, tuna shida ya binti yako Balkisi, sijui tutakuwa tumemkuta. Bwana Othman na Bi Mwanaidi wakatazamana kwanza usoni baada ya kuona askari polisi hao wakimuulizia binti yao Balkisi. Punde si punde Balkisi akatokeza mlangoni huku akiwa anajifunga kanga kichwani. Alafu ghafla akashtuka baada ya kuwaona polisi, na hapo ndipo alipogeuza haraka kukimbilia kurudi ndani. Huku Tumaini akasema kwa sauti ya juu, "Hey, nyie, yule pale anakimbia!" Wale polisi wote wawili wakatoka mbio kukimbilia ndani, huku Tumaini akiwafuata nyuma yao. Bwana Othman, Bi Mwanaidi na Farhani wote wakashtuka. Mara ghafla wakamuona Balkisi akitokeza upande wa pembeni wa kushoto wa nyumba yao. Akapita uwanjani kwao moja kwa moja akakimbilia mashambani, huku askari polisi wakimkimbiza nyuma yake. Hapo ndipo Farhani na yeye aliponyanyuka na kuanza kukimbilia kule mashambani, huku Bi Mwanaidi akaweka ungo pembeni na kutaka kunyanyuka kukimbilia kule mashambani. Lakini Bwana Othman akamshika mke wake huku akimwambia, Mama Balkisi, tulia, usiende. Bi Mwanaidi akajibu katika hali ya kuchanganyikiwa, jamani mwanangu. Ikabidi Bwana Othman awe anamtuliza mke wake. Baada ya dakika chache, Bwana Othman na Bi Mwanaidi wakashtuka mara baada ya kuona gari la polisi linafika katika uwanja wa mbele ya nyumba yao. Hapo ndipo Bi Mwanaidi alipoanza kulia kwa kuchanganyikiwa. Punde si punde wakamwona Balkisi akiwa anafika hapo, huku akiwa amefungwa pingu, na moja kwa moja akapandishwa katika gari lile la polisi. Ikabidi Bwana Othman aulize, mwanangu amefanya nini sasa jamani? Askari polisi mmojawapo akamjibu, tufuateni pale kituoni, mtapata taarifa zaidi. Kisha gari la polisi likawashwa na kuanza kuondoka. Wakati huo Bwana Othman na Bi Mwanaidi kila mmoja anakimbilia kwake akihangaika kujiandaa, huku akiulizana, sasa Farhani yuko wapi jamani we? Ah! Baada ya kumaliza kujiandaa ndipo akafunga nyumba na Bwana Othman akachukua baiskeli yake akampakia mke wake Bi Mwanaidi, wakaondoka kwenda katika kituo cha polisi cha kijiji, ambapo walipofika kituoni pale wakamkuta Tumaini akiwa na shemeji yake aitwaye Alkama, ndo anaingia katika gari lao, huku Balkisi akipandishwa tena katika gari la polisi. Ikabidi Bwana Othman na Bi Mwanaidi wakimbilie ndani ya kituo kile cha polisi kuuliza ni kwa sababu gani binti yao anakamatwa.
Ambapo askari aitwaye Afande Saidi ndiye aliyewajibu, binti yenu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu anashutumiwa kuhusika na mauaji ya Bwana Samadu na kijana wake aitwaye Juma. Kwa hiyo hapo alipo anapelekwa Dar es Salaam, ndipo taratibu zote za kimahakama na kufunguliwa kwa kesi zitaendelea huko. Bi Mwanaidi akajishika kichwani na kuanza kulia. Punde si punde Fariani aliingia katika kituo hiko na kuanza kuambia wazazi wake, baba na mama, twendeni, nimetoka kutafuta usafiri huko hapo nje wanatusubiri, twendeni, fanyeni haraka, twende tuwai. Fariani akawashika mikono wazazi wake na kutoka nao nje ya kituo cha polisi hiko. Wakaingia katika gari la rafiki yake Farhani aitwaye Vitalis. Kisha wakaanza kulifuata gari la polisi kutoka katika mkoa wa Pwani mpaka ukafika jijini Dar es Salaam katika kituo cha polisi cha Kati. Binti Balkis